Keti mtu wa Mungu. Bwana ameanza nasi. Bwana ameanza nasi. Na kwa kishindo hiki lazima Washami waondoke. Amina. Lazima Washami wachomoke. Hamna namna. Tunamshukuru Mungu sana kwa uwepo wa Mungu mwingi. Amina watu wa Mungu. Na kama tutasema ukweli, ndicho ambacho sasa hivi tunakikosa makanisani mwetu. Muda wa kuwa na Mungu katika uwepo wake. Tuna muda mwingi sana wa kuimba, kushangilia Bwana, kupiga makofi, lakini muda ule wa watu kukaa mbele za Bwana kwa machozi umepungua sana. Tunahitaji urudi wakati huo. Wakati huo tunauhitaji urudi sana. Amina watu wa Mungu. Sasa twende kwenye somo la pili, tukimaliza tutakuwa tunakwenda kwenye chakula. Amina. Amina watu wa Mungu. Na tukirudi kwenye chakula tutakuwa na mgeni mwingine, mwinjilisti Wena kutoka South Africa. Amina. Sasa chukua Biblia yako, na mimi nataka niongee kidogo kwa habari ya gharama ya uamsho. Gharama ya uamsho. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Gharama ya uamsho. Na utafungua Biblia yako kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22. Tutasoma mstari wa 22, sura ya 22 mstari wa 18 na wa 19. Lakini habari hiyo hiyo ambayo tutakuwa tunaizungumza utaikuta katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 34. Sura ya 34. Na naomba nisome hiyo mistari miwili ya kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 19 mpaka mstari wa 18, kisha tutaendelea. Biblia inasema, lakini yule mfalme wa Yuda aliyewatuma ninyi kumuuliza Bwana, mtamwambia hivi, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa habari ya maneno yale uliyoyasikia, kwa kuwa moyo wako ulikuwa mororo, nawe ukajinyenyekeza mbele za Bwana, hapo ulipoyasikia maneno niliyoyanena juu ya mahali hapa na juu ya wenyeji wake, ya kwamba watakuwa ukiwa na laana, nawe ulizilalua nguo zako ukalia mbele zangu, basi mimi nami nimekusikia wewe, asema Bwana. Hebu rudia maneno haya pamoja nami. Basi mimi nami nimekusikia wewe, asema Bwana. Baba, nakushukuru kwa neema ulionipa kusimama mbele za wajumbe wako, wabeba habari njema, watu wa thamani sana, ambao umewaita kwa majina yao, ukawatuma katika shamba lako ili wayalete mavuno ghalani mwako. Sina chochote ambacho naweza nikakisema kwao kilicho kigeni, lakini Baba, nakusihi uyavuvie maneno haya, ili yale nitakayoyanena yakawe faida, yakawe msaada na yakalete ari mpya ya utumishi ambao umetuitia. Nami niko tayari kuyanena mbele zako na mbele zao. Nitumie kama chombo chako kwa ajili ya kuujenga ufalme wako, Katika Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba. Amen. Amen. Watu wa Mungu, tunaongea juu ya uamsho na ndio wimbo wetu. Na nataka niwaambie tu kwamba sio wimbo ambao tunaimba ambao pengine wengine wanafikiri ni maneno matupu. Uamsho utakuja. Uamsho utakuja. Na ukishakuja kila mtu atajua umekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamsho huu ulitabiriwa siku nyingi sana za zamani. Na bahati nzuri sana sisi kizazi hiki tumejaliwa kuishi mwishoni kabisa mwa siku zile za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ilinenwa na Nabii Yoeli kwamba itakuwa siku zile mimi nitamwaga roho wangu juu ya kila mwenye mwili, juu ya watumishi wangu wanawake na wanaume nitamwaga roho wangu. Lakini pia Petro anapokuja kunukuu andiko hilo anasema itakuwa siku za mwisho, Bwana alisema nitamimina roho wangu juu ya watumishi wangu wanawake kwa wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tukianza kufuatilia tujue ni zipi siku za mwisho, maana siku za mwisho zilianza mara baada ya Pentekoste. Roho wa Mungu aliposhuka, siku za mwisho zilianzia pale. Kwa nini? Kwa sababu siku za nyuma ya hapo Roho Mtakatifu alikuwa anawashukia watu wa aina tatu tu. Alikuwa anawashukia wafalme kwa ajili ya maongozi, alikuwa anawashukia makuhani kwa ajili ya huduma za kiroho, na alikuwa anawashukia manabii kwa ajili ya kuleta ujumbe kutoka kwa Bwana. Lakini mwisho wa siku za mwisho Mungu anasema hivi, nitamimina juu ya watumishi wangu wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo Roho sasa hashuki tu ndani ya hao watu watatu, anashuka kwa wote wamwaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana siku hizi huwa nawaambia watu, hata kama mtu akakujia uko kwenye shida sana, akakujia na unabii, akaanza kukutabiria kitu ambacho wewe Roho Mtakatifu hajasema na wewe ndani, mwambie asante sana, Mungu akubariki, endelea mbele. Kwa sababu yule roho wa manabii aliyekuwa anakaa ndani yao sasa anakaa ndani yetu. Na nabii yeyote atakayekuja kukuambia neno atalithibitisha lile ambalo Roho amekwisha kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nabii zingine za uongo utazitambua tu. Mtu anakuja na kuambia huyo uliyeoa sio wa kwako, oa mwingine. Unajiuliza huyu naye ni wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu, uamsho unapokuja hauingii tu kwa kila mtu. Kuna watu ambao uamsho huu ukija lazima utawaangukia. Na ili uamsho hii uweze kuwafikia kuna gharama ya kulipa. Kuna gharama. Kuna gharama ya kufanyeje? Na ukiwa tayari kuilipa, lazima uamsho utakujia. Hamna namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa nimeleta habari hii niliyoisoma kwa habari ya mtu mmoja ndani ya Biblia ambaye alikuwa ni mwana uamsho mkubwa. Huyu anaitwa Mfalme Josia. Katika wafalme wote wa Israeli, mimi mfalme ninayempenda sana ni Mfalme Josia. Ninampenda kwa sababu Josia alikuwa ni mtu wa tofauti mno na mtu wa pekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia mstari wa sura hii ya 22 mstari wa kwanza inasema Josia alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 8. Jamani, miaka 8 tunamuitaje mtu huyu? Naam. Na akatawala miaka 31. 33 au 31 katika Israeli na upande wa Yuda akatawala miaka. Angalia hiyo mstari ya kwanza hapo, mstari wa kwanza kwenye sura hiyo. Miaka 31 akatawala. Ameanza kutawala akiwa na miaka 8. Josia anapoanza kutawala, background yake, yani historia yake ya nyuma inatia kichefuchefu. Babu yake Mfalme Manase alikuwa ni mwovu kuliko wengine. Alibadilisha kabisa Israeli isimwabudu Mungu kabisa. Ndani ya hekalu la Bwana, Manase, ndani ya hekalu la Bwana akatengeneza sanamu za Ashera. Ashera alikuwa ni mungu mke wa Wakanani, na walikuwa ni wanamuita mungu mke anayesababisha uzazi, the goddess of fertility. Na popote ukikuta panaandikwa maashera, zilikuwa ni picha za ngono zinazochorwa kuhamasisha watu kufanya zinaa. Kwa hiyo poni au pornography haijaanza leo. Hawakuwa tu na video, lakini walikuwa na picha. Ungeingia hekaluni ungekuta mapicha ya Ashera mungu mke na staili za namna zote za ngono ukutani. Hekalu lile lile alilolijenga Suleiman, ambalo Mungu akasema watu wangu watakaoliita jina langu mahali hapa nitasikia kutoka mbinguni, likageuzwa na mfalme Manase, babu yake Josia. Bwana asifiwe. Likageuzwa. Anasema mpaka na nyumba hiyo, nyumba ya Bwana aligeuza kila kitu, akatengeneza mpaka na masanamu akayasimamisha kwenye hekalu la Mungu. Alafu yeye mwenyewe akawa anapitisha watoto wake kwenye moto. Mungu wa Wasidoni alikuwa anadai sadaka ya watoto. Yeye mwenyewe Manase, pamoja na kwamba ni Mwisraeli wa kabila la Yuda, akapitisha watoto wake motoni, akafanya machukizo mabaya. Ukisoma sura ya 21 utaona mambo mabaya. Akafa. Alitawala miaka mingi tu. Baadaye akachukua mwanae anaitwa Amoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amoni na yeye akatawala, naye akawa muovu, akaongezea ya baba yake. Huwezi amini watu wa Mungu, hekalu la Mungu lilifungwa na kitabu cha Torati pia kilifungwa, kisisomwe ndani ya nyumba ya Mungu. Na ndiko tunakoenda siku za leo. Wenzetu manabii na mitume wengi sasa hivi huwa hawasomi Biblia. Hawasomi Biblia. Yeye anakuja tu na kitu kama hiki, anakuambia leo uwepo wa Mungu utatembea hapa. Alafu ndio moja kwa moja anaanza mahubiri. Hajasema tufungue wapi. Fuatilia utaona hayo. Torati ikafungwa, haikusemwa tena katika hekalu la Mungu, na hekalu la Mungu halikutumika tena kwa ibada, bali ibada za mabahali na makuhani wa mabahali wakajaa ndani ya hekalu la Bwana. Makuhani. Huyu Amoni, angalia na yeye historia yake kwenye sura hiyo hiyo ya 21. Uone baba yake alikuwaje. Sura ya 21 mstari wa 19.
Amoni alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala, akatawala miaka 2 huko Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Meshulemethi binti Haruzi wa Yotba. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kama Manase baba yake alivyofanya. Akajenga, akaiendea njia yote aliyoiendea baba yake, akazitumikia sanamu alizozitumikia baba yake, akaziabudu. Akamwacha Bwana Mungu wa baba zake, wala hakuiendea njia ya Bwana. Sasa mistari inayofuata inasema watumishi wake Amoni wakamuasi, wakamuua. Ameanza kutawala miaka 22, akatawala miaka 2 tu akauawa. Ukiendelea kusoma pale Biblia inasema nao waliomuua pia watu wakawatafuta nao wakawaua. Lakini mahali pake wakamuweka mwanae Josia akiwa na miaka 8. Hebu niambie ndugu yangu, ungetegemea nini kwa mtoto wa babu muovu na baba muovu? Ungetegemea nini kutoka kwake? Naam. Watu wanasema huwa historia inajirudia eti. Lakini mimi nataka nikwambie kwa jina la Bwana, historia inafutika. Historia ina uwezo wa kufutika. Wengi wetu hapa kama tungewapa nafasi washuhudie, we bwana unatoka wapi? Atakwambia baba yangu mimi alikuwa mchawi kiboko. Alikuwa na uwezo wa kutembea hewani bila kukanyaga chini. Lakini huyu leo anayesimama anahubiri maneno ya Bwana. Haleluya! Ukitazama nyuma ulikotoka hakufai. Ndivyo alivyokuwa Josia, lakini Josia akaleta mabadiliko katika historia. Wewe unaweza kuleta mabadiliko. Wala usiangalie kule ulikotoka. Kuna mmoja aliwahi kuangalia alikotoka, anaitwa Gideoni. Malaika wa Bwana alipomtokea na kumwambia, Gideoni shujaa, akamwambia mimi. Mimi huyu. Hebu angalia background ya familia yetu. Sisi ndio masikini kuliko wote katika nchi. Lakini sio hivyo tu, hatujaishia umasikini. Mimi mwenyewe ndio mtoto wa mwisho, na mtoto wa mwisho huwa anadharaulika. Lakini nisikilize, pamoja na kudharaulika kwa Yusufu akawa ndio mfalme. Pamoja na kudharaulika kwa Daudi na kusahauliwa, yeye akawa ndio mfalme. Hata kama walikusahau, siku moja watakuita. Watakuita uamue mambo yao. Haleluya. Josia ninampenda kwa sababu akiwa kijana wa miaka 8 akaanza kutawala. Na ukisoma mstari wa 13, labda turudi nyuma mbele kidogo, sio mstari wa 13. Mstari wa 3, angalia mstari wa 3, anasema ikawa katika mwaka wa 10. Nataka ufuatane nami kwa sababu kuna matukio, gharama ya kulipa, kuna mambo aliyoyafanya mwenzetu. Yako mambo kama 10 hivi, kama sio 11, ambayo nataka tuende nalo moja baada ya lingine na tuone kama je twaweza kufika hapo nasi tukalipa gharama ili Bwana atutumie. Mstari wa 3 anasema ikawa katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia, mfalme akamtuma Shafani mwana wa Azalia mwana wa Meshulamu mwandishi nyumbani kwa Bwana akisema, enenda kwa Hilkia kuhani mkuu ili aihesabu fedha yote iliyoletwa nyumbani mwa Bwana ambayo mabawabu wameipokea kwa watu. Huyu kijana akaanzisha ibada kwa upya. Na alipoanzisha ibada akawaambia watu walete sadaka, na sadaka zikakaa katika hema ya Bwana. Katika mwaka wa 18 wa kumiliki kwake. Sasa kumbuka, alianza kutawala akiwa na miaka mingapi? 8. Sasa ametawala miaka 18. Jumlisha hapo, ana miaka mingapi huyu kijana? 26.
Ni mtu mzima sana eh? Ni kijana siezi wa, asante mama, siezi wa miaka 26. Wengi hapa tumezidi miaka 26. Akamwambia Shafani, nenda kwa Hilkia kuhani, kamwambia aikusanye hela iliyoko nyumbani mwa Bwana, awakabidhi maseremala waanze kuitengeneza tena nyumba ya Bwana iliyobomoka. Kijana anaanza matengenezo ya nyumba ya Bwana ambayo babu yake ameinajisi na baba yake ameinajisi, akaanza matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma habari za mtu mmoja, baba wa Upentekoste kule Nigeria, anaitwa Idahosa. Wengine mmesoma habari zake. Amezaliwa kwenye mji ambao ulikuwa haufai. Haufai. Mji unaitwa Benin City. Ndio ulikuwa makao makuu ya wachawi wote duniani. Idahosa ndio ilikuwa makao makuu ya wachawi. Sasa siku moja baada ya kuokolewa, na alikuwa Assemblies of God. Baada ya kuokoka kwenye uamsho mkubwa uliotokea Nigeria, huyu kijana Mungu akamwambia, nataka ubadilishe historia ya mji. Akamwambia kwa namna gani? Akamwambia nataka uharibu kabisa ibada zote ambazo zimeendelea kutendeka katika mji huu. Akasema nitafanyaje? Akasema nataka uharibu nguvu zote za uchawi. Akasema sikiliza, labda hauelewi, mpaka sasa hivi ninavyoongea watu wanatoa kafara za watu hapa kwetu. Yaani wanakamata mtu wanamchinja kutoa kafara kwa miungu. Akasema na babu yangu ni mmoja wa hao watu. Akasema nataka uanzie hapo. Utaanzia hapo kwa babu yako mtoa kafara za watu, unaanzia hapo. Akamwambia kwa namna gani sasa? Mungu akamwambia omba. Alifunga siku 14 na alikuwa anaendesha baisikeli yake anakwenda kwenye Kipreft. Kama hapa Dodoma sipana Kipreft pale katikati. Anakwenda pale anazunguka kile Kipreft kama ishara ya kuzunguka mji. Anazunguka kila siku, anakwenda anazunguka anarudi. Na anakwenda saa 6 usiku kama mchawi ili watu wasimuone. Anasema akazunguka siku ya kwanza, akazunguka siku ya pili, akazunguka siku ya tatu. Anasema siku ya tatu tu nikakuta pale pote wametoa makafara, wamevunja vyungu na sahani, kila sahani imeandikwa jina lake. Kila sahani imeandikwa jina lake. Nazi zimevunjwa hapo. Si mnajua kafara za Kiafrika? Hirizi, sijui masizi yako hapo, na kila sahani iliyoko pale imeandikwa jina lake. Anasema iliniingia hofu ambayo sio ya kawaida, na nikasikia inasema umekwisha, hutoki. Anasema ghafla nikasikia kama mdomo nao unataka kuishiwa maneno. Anasema nikakumbuka jina. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka nini? Jina. Nilipokumbuka jina, mambo yakatokea ambayo sio ya kawaida. Nilipotamka Yesu nikapata nguvu za ajabu. Alafu nikaanza kuzikanyaga zile sahani kwa jina la Yesu, huku nikinena kwa lugha. Nikanena kwa lugha huku nazunguka roundabout kama gari, ninakanyaga kila sahani. Anasema nilipomaliza siku ya 14, katika siku 7 walikufa wachawi 30 wa mji ule. Wote waliokuwa wakubwa wakubwa wa wachawi wote walikufa. Kwani alibaki? Kila mchawi aliyekuwa kiongozi wa wachawi akafa.
Na walipokufa anza kutangazwa kwenye mji wa Benin. Uamsho ukaanza kutokea. Lakini sababu ni kijana mmoja. Sema kijana mmoja. Sema kijana mmoja. Nataka utambue kwamba wewe waweza kufanya kitu. Mji ukabadilika, na Mungu alimtumia Idahosa kufufua zaidi ya watu 14 kwenye huduma yake. Mungu alimtumia Idahosa. Siku moja wachawi hao wakasema wanafanya kikao kwenye mji wake. Yeye alikuwa Amerika. Wamekusanyika wachawi wote, wametangaza mpaka kwenye TV kwamba eti wachawi wote duniani watafanya kikao Benin City. Akiwa Amerika akatangaza, akasema kikao hakitafanyika. Alafu akarudi mara moja kutoka Amerika, akarudi mpaka kwao. Akawaita waandishi akasema kikao cha wachawi hakitafanyika hapa kwenye mji huu. Na wachawi nao wakaita TV, wakaenda wakasema kikao kinafanyika hapa. Akaenda kwenye chombo kikubwa cha habari cha TV akawaambia naomba mdahalo na hao watu. Naomba mdahalo. Wakawakutanisha. Wale wanaotoka kwa Wanyakyusa wanaelewa. Tulikuwa na wimbo tunaimba, ne mwana ngwangala ngwangala. Sijui mtanisamehe kama nimekosea Wanyakyusa. Kwangalira sile kusile. Yaani anakuambia mwenzenu nimekuja kuongea hapa. Sasa wanamuuliza unaongelea nini sasa? Namtaka fulani. Unamtaka fulani eh? Basi mkutane katikati. Wanawatengenezea uwanja wakutane katikati. Alafu wazipige, atakayepigwa amheshimu mwenzie. Haleluya. Idahosa akasema nataka mdahalo. Wakaitisha mdahalo. Mtangazaji anasema mumeonekana mkirumbana. Hawa wanasema unafanyika, wewe unasema haufanyiki. Hebu tueleze wewe mchawi, kwa nini unasema mkutano utafanyika? Akasema ninasema utafanyika kwa sababu tuna haki zote za kufanya na hakuna anayeweza kutuzuia. Alipomaliza Idahosa naye akasimama akasema nasema hivi, huo mkutano hautakaa ufanyike hapa. Mchawi akasema hata ungefanya nini sisi tunakuja kufanya. Akasema mnaniruhusu nisome Biblia? Akafungua Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Akasema sasa nina neno moja tu. Kwa sababu Biblia imesema usimwache mwanamke mchawi aishi. Sasa mchawi si mwanamke tu, na wanaume. Sasa wewe si ni mchawi? Sasa kama wewe ni mchawi, nataka ukiri hapa mbele ya TV na mbele ya watu wanaotusikiliza, maana watu wanatusikiliza. Kwa sababu baada ya wewe kukiri, mimi ninakuua kwa mikono yangu mwenyewe hapa studio. Sio kesho, hapa studio. Sasa nakuuliza swali, je, wewe ni mchawi? Akasema hapana. Hapana, mimi sio mchawi. Akainuka Idahosa akamwambia mtangazaji, kikao kimeisha. Kakataa kwamba huyu sio mchawi. Na kwa sababu yeye sio mchawi, kikao hakifanyiki. Unasemaje? Akasema ni kweli, hatutafanya. Kesho wakatangaza magazetini, kikao cha wachawi kimeahirishwa, hakitafanyika tena Benin. Kwa nini? Kijana mmoja amesimama. Sema kijana mmoja amesimama. Sema kijana mmoja amesimama. Wakati ninaanza huduma, wengine niliwahi kuwashuhudia. Wakati ninaanza huduma, Mungu aliniambia nenda kawashuhudia. Nilienda kuanzia kijijini kwetu nilikozaliwa. Nenda kawashuhudia wachawi wanaoogopwa. Na usisikie kule kuna wachawi. Na uchawi wao ni wa silence, wanauficha. Hawajisifu nao, lakini ogopa. Sasa mimi nina miaka 19 siku hizo, naambiwa nenda ukawashuhudie wachawi ambao ni babu zangu.